Hali ya uhalifu kwa mkoa wa Geita ninaweza kusema iko shwari, na hali ya uhalifu sio kubwa, uhalifu sio mkubwa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa takribani miaka 5 iliyopita tumekuwa tukiona kila mwaka hali ya uhalifu inazidi kushuka na kupungua. Kwa mfano, miaka ya nyuma makosa ya ujambazi yalikuwa ni mengi, lakini hivi karibuni takwimu zote zinaonyesha kabisa hali ya makosa ya jinai yameshuka kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tulikuwa tuna makosa mengi yanayotokana na uvuvi haramu kwenye sehemu ya ziwa la Rubondo ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya mazalia ya samaki. Miaka ya nyuma kiwango cha uhalifu kilikuwa kikubwa sana, lakini mwaka 2015, 16, 17 mpaka 2020 kiwango kimeshuka sana. Wavuvi haramu waliokuwa wanaingia sehemu ya Rubondo, ya hifadhi ya taifa ya Rubondo kwa ajili ya kuvua wamepungua kwa kiasi kikubwa, na hii ni baada ya ofisi yetu kusimama kidete kushughulika kikamilifu na wale ambao wanaingia ziwani na kuvua kinyume na utaratibu. Takwimu zote zimeshuka sana. Kwa mfano ukiangalia kama mwaka 2015, 16, 17 kesi ambazo tulikuwa tunashughulikia kwa mwaka zinazohusiana na uvuvi haramu zilikuwa zinafika takriban kesi 200 mpaka 300. Lakini mwaka 2020, mwaka jana, tumefunga na takwimu ya kesi kama 92. Kwa hiyo tunaona kuna kushuka kwa kiwango kikubwa cha hali ya uhalifu na makosa hasa yanayogusa rasilimali za nchi ikiwemo uvuvi haramu wa samaki. Tunapokea malalamiko, tunapokea watu wengi wanaomiminika kwenye ofisi yetu kuja kuleta changamoto zao. Na wakati mwingine wanaleta malalamiko yao juu ya kesi, tunawaelekeza wapeleke kufungua kesi polisi, na wanapofungua kesi zinaendeshwa mahakamani zinaisha vizuri. Na tunaona kadri miaka inavyozidi kwenda malalamiko yanapungua. Kiwango cha malalamiko tulikuwa tunapokea kwa miaka kama mitatu minne iliyopita ukilinganisha na mwaka ya 2020 kimepungua sana. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Geita wananufaika sana na uwepo wa ofisi ya taifa ya mashtaka kwa sababu wana mahali ambako wanaweza kukimbilia. Pamoja na kwamba wanakimbilia polisi kufungua kesi zao, lakini haitoshi peke yake. Wanapokuja kwenye ofisi yetu wanapata ushirikiano mzuri, wanasimama wakati mwingine kama mashahidi mahakamani kutetea kesi zao, na mwisho wa siku mahakama inapotoa maamuzi, basi haki inakuwa imetendeka, na kwa hiyo inasababisha wananchi wetu kuendelea kuwa na amani na kufanya shughuli zao za maendeleo wakiwa na utulivu mkubwa. Wito ninaotoa kwa wananchi wa mkoa wa Geita ni kwamba cha kwanza wajue na ndani ya mioyo yao wajiaminishe ya kwamba uhalifu haulipi. Ni vema wakatafuta vipato vyao kwa vyanzo ambavyo ni halali. Kwa nini tunawahimiza kufanya hivyo? Ni kwa sababu tumeshuhudia wale wote ambao wamekuwa wakipata mali zao kwa njia ambazo sio halali wakipoteza kile ambacho walikipata kwa uhalifu, lakini wakati mwingine anapoteza mpaka na mali yake ambayo aliyopata kiuhalali kwa sababu ya uhalifu. Kwa mfano, mwaka 2019 tulikuwa na kesi nyingi za uhujumu uchumi ndani ya mkoa wetu. Katika kesi hizo, kesi 11, zilikuwa kuna kesi 6 za uvuvi haramu na kesi 5 za watu wanaofanya shughuli za madini bila vibali. Na walivyokutwa na hatia na mahakama waliishia kulipa fidia kubwa kwa serikali, lakini pia baadhi ya mali zao zilitaifishwa. Kwa hiyo wanajikuta wanarudi kuanza tena moja kwa sababu ya kutafuta vyanzo vya uchumi wao kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo niwahimize tu na kuwakumbusha ya kwamba uhalifu haulipi na ni vyema watu wakatafuta kipato chao kwa njia ambayo ni halali.